Wangu, tumekuja tena kwa ajili ya kujumuika ili tuendeleze pale tulipoishia kwenye chombezo letu la dadake mume. Okay, kama kawaida mwandishi ni Dastan Kahwili ama Story Killer, jina la kiuandishi. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa burudani. Hicho ndo kitu nilichoagizwa na ndio moyo wangu, kitu ambacho moyo wangu unapenda na unawiwa, na siwezi kukosa, siwezi nikapata usingizi kama naona sijatimiza. Huwa sipati usingizi kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye damu, sio kwenye moyo tu. Na sehemu iliyopita, ile sehemu ya pili, tuliishia pale ambapo Farida kafika, ambaye ndo dada wa Dani, kamefika nyumbani pale, amekutana na wifi mtu, hawapatani. Bado Farida ana ile mudi ya ugomvi kutokana na yale mambo aliyoongea na kakake. Ana hasira fulani kwamba huyu ndo mke wa kaka, huyu ndo anayemtesa, anatutesea kaka yetu. Kwa hiyo bado ana kile kisilani. Majibu kama yote, kila kitu yani yeye anajua, na ndio hivyo. Na kwenye episode hii ile ya pili tukawa tumeishia ambapo tuliishia, ilipoishia ni kama ambapo walikuwa bahati mbaya Deonora kamepika, katika kupika kamepika ametia nani kitunguu kwenye mboga bila kujua kama kina mzuru Farida wifi yake. Farida baada ya tumbo kumsumbua na kumuuliza Deonora, Deonora akasema kweli kwamba alitia kitunguu. Ugomvi ukazuka. Farida asubuhi yake akaenda kumwamsha kwa Deonora kwamba aende akasafishe chooni kwa kudhani kwamba eti kwa sababu eti yeye ndo aliyemwekea kile kitunguu, basi amfanya makusudi, basi naye anamkomesha kwa kumwambia aende akasafishe chooni. Ndio ilivyoishia. Ilishia ambapo wifi mtu akawa amerudi chumbani, Deonora amebaki pale mlangoni, kwenye mlango wa chumba chake, haelewi hiki wala hiki. Basi tuendelee leo ili tujue nini kiliendelea pale. Okay, dadake mume, tunaendelea. Wifi mtu alipozamia getoni kwake, Deonora alitoka na kwenda mali watu. Kweli bwana, alikuta yaliyomo yamo. Sinki nzima limechafuka. Dada wa Dani kalichafua kwa kinyesi laini. Akajikaza kusafisha. Alipotoka chooni, Deonora aliona ngoja aende kwa wifi yake ili amwombe msamaha kwa kuweka mboga kwenye kiungo, kwa kuweka mboga kiungo kinachomzuru. Akatoka na kuelekea kwenye chumba cha Farida. Alipofika, kabla hajaingia, alimsikia binti huyo akiongea na simu, maongezi yaliyomvutia kusikiliza. Tatizo kaka, mkeo unamdokeza sana. Mimi nampa michano mpaka ananyoka kama rula. Haina kupoa. Kweli? Kwa nini kudanganye? Si unakumbuka hata mke mkubwa? Naye alitaka alete zake, tukamletea zetu. Akachezea za uso mpaka kanyoka. Saizi ametulia kama hayupo. Moyo mpondefu kama sio yeye. Kwenye hilo dada anakuaminia. Na mimi nilikuwa nataka na huyo Deonora naye anyoke kama mwenzake. Ajue kabisa yupo kwenye utawala wangu. Sio afanye vitu kwa kujiamulia kama zamani kabla hajaingia kwenye ndoa. Hilo limeisha kaka. Baada ya kusikia maongezi yale, Deonora akawa ameshajua kuwa Farida na Dani mumewe walikuwa wanamjadili yeye. Hilo alikumuuma sana, akapotezea. Akamgongea wifi yake mlango ili amfungulie. Wifi mtu akatoka. Shida? Farida dada wa Dani aliuliza huku anajitikisa kiuno.
Mlango ukafungua nusu, ni wazi hakutaka Deonora aingie. Na yeye Deonora hakuwa na mpango huo zaidi ya kutaka kusema kilichomleta. Unaendeleaje wifi? Unataka ujue kama nimeanza kupona ili ongeze madawa? Hapana, lengo langu kuja kwako ni kutaka kukuomba msamaha. Naomba nisamehe. Sikujua kuwa vitunguu vinakuzuru, ila kuanzia sasa nimeelewa. Oh, kwa kuwa umeelewa, sasa ndio na mpango wa kukoleza. Tunaweza tukawa tunajiuliza ibilisi ni nani na anafananiaje? Kumbe ibilisi ni wewe, nipo naye hapa. Hilo limeisha, nishajua hilo ni mpango wako. Na kuomba ujiandae, twende sokoni kufuata mahitaji. Sawa, ngoja nikajiandae. Hiyo hela kwenye draw la kitanda chenu achana nayo. Kaka ametuma nyingine kwenye simu yangu, itayotosha leo na kesho. Aha, ametuma kwako Moni. Wivu umekujaa mpaka kwenye vidole. Kwa hiyo kaka kutuma hela kwangu ya matumizi inakuuma. Tofauti ni ipi? Swala si vitu vinunuliwa. Kashaniambia kaka, una matumizi mabaya sana ya hela, mpaka kaka yetu anashindwa kufanya maendeleo. Ujue tu hapa sijaja kwa mambo mengi. Ujue tu hapa nimekuja kwa mengi. Usipochapa laba basi jua utanyoka sana. Haina shida wifi, sikutaka kuongea kwa kumaanisha hivyo, ila wewe umeitengeneza maana kwa kusikia mwanzo wa sentensi yangu bila kujua itamaliza kwa kuweka lengo lipi. Haya, nenda. Aina hii ya sasa Deonora alivyokuwa anaishi ni kama maisha ya mahabusu anayesubiri kupandishwa kizimbani. Kila hatua aliyopiga haikuwa kombo machoni pa Farida. Yule kaka mwenye bucha ya nyama, mbona mlikuwa mnatazamana sana? Au ndio unataka uanze na yeye kwenye ule mpango wako wa uzinzi uliosema utaanza? Hilo swali alikutana nalo Deonora wakati akirejea nyumbani na dada wa Dani mumewe walipokuwa wametoka sokoni. Hakuna chochote wifi. Jifanye mjanja, ila jua ukifanya ujinga tu, na nikijua hiyo kwa kaka imefika, tutadili na wewe sisi wawili, wala hahitaji kupeleka swala kwenye familia. Wawili tu tunakumudu sana. Deonora kabaki kimya, maana kama angejaribu kujibu basi angefungua mlango mwingine wa ziaka kwa Farida dada wa Dani, jambo ambalo yeye hakutaka. Wakaingia ndani na kuendelea na kazi ndogo ndogo zilizohitajika nyumbani hapo. Wakafanya hizo kabla ya kuingia jikoni na kuandaa kiamsha kinywa. Lakini hata haijulikani ilikuwa vipi, ila ukweli ni kwamba tayari Deonora alishakuwa amechukua mawasiliano ya kaka muuza nyama, yule ambaye Farida wifi yake alikuwa anamuulizia baada ya kuona namna walivyokuwa wanatazamana wakati anapimiwa nyama. Tazama iliyoashiria kuwa kuna jingine jipya kati yao. Wifi mtu aliwaza sawa, ila bado kwenye tukio hilo alikuwa nyuma ya muda, japo alikuwa naye hapo hakuona. Wakati Deonora anatoa hela ya kilo ile ya nyama ya ng'ombe, kuna kikaratasi cha ujumbe mfupi wa maneno alichobana kwenye kiganja. Ujumbe wenye maelezo mafupi ya kueleweka. Wacha nikusomee. Ujumbe ulikuwa umesomeka hivi: Boni Mahete, najua unanijua, hata nami nakujua. Sasa tumekuwa kama marafiki, japo sijawahi kaa karibu na wewe kisha kukueleza kwa undani maisha yangu, ila jua penzi halina macho tena halina mlango, lenyewe huwa linaingilia popote na kumwona yeyote. Ushujaa ndio nembo kubwa iliyoibeba jinsia yako, na mwanaume akitaka dhambi hachagui aina, ili mradi moyo kaupa sababu za kufanya. Kwa namba hii naomba unitafute mida ya saa 5 usiku, nitakwambia ni wapi tukutane. Kama utakuwa tayari hiyo saa 5, badala ya kupiga nitumie meseji yenye neno ndio kama ishara kunikubalia kuwa upo tayari kwa tukio.
Halafu mimi ndio nitakupigia. Neno ndio Deonora alikuwa akilisubiri kwenye simu yake. Kama unavyojua wanaume huwa wazembei kwenye vitu hivi. Meseji iliingia kwa wakati, tena si ndio ndogo, ni ndio ya herufi kubwa. Tabasamu lilichanuka kwa Deonora baada ya kuiona ile meseji. Si meseji pekee, hata mwili wake nao ukasema ndio kwa kukubaliana na kujiandaa na yataka kuja kutendeka. Ukanyegeka. Ulishaelewa maana ya ile ndio ya muuza nyama, sababu mwenye kumiliki kichwa na akili ndio muasisi wa ile maana. Deonora. Baada ya hayo akili yake ikamkumbuka Dani mumewe na dada yake. Akajikuta akiwaza moyoni. Kabla ya kupambana kuijua siri ya mtu, jaribu kwanza kuyapa macho yako kazi ya kuutazama utosi wa kichwa chako bila msaada wa kioo. Kama huwezi, inabidi utulie na ukubali vitu vingine vipogo kama vilivyo, wala havipo kwa ajili yako, na wewe huwezi kuwa jibu lake. Moyo wa mtu ni siri. Kutaka kujua aliyojificha ndani yake ni sawa na kufosi kuyachota maji kwa kutumia kichujio. Haiwezekani. Maneno hayo moyo wake uliongea ukiwa umemlenga hasa Farida wifi yake, alijipa jukumu la kuiendesha ndoa yake, hasa akisimama upande wa kaka yake ambaye ndo ni mume wake. Usiku huandika siri katika kimya ambacho mchana huogopa kutamka. Mida ilikuwa yapata saa 5 usiku. Mtaa umetulia, sauti za mabanda ya karibu zikiwa kimya, kama dunia imekubali kupumua kwa mara ya kwanza. Deonora akiwa kitandani alijigeuza bila usingizi kumpata. Moyoni kulizunguka jina la Boni la yule muuza nyama. Alijaribu kupuuzia, lakini kile kikaratasi cha ujumbe kilichoandikwa naye kwenye kiganja bado kilikuwa kama kifungo cha akili. Alinyanyuka kimya kimya, akavaa dera jepesi la haraka, akajifunga ushungi na kupiga viatu vya sponji visivyotoa kelele. Mpango ulikuwa ni mmoja tu, kutoroka akaonane na jamaa aliyemtatiza nafsi. Alielekea mlangoni, akanyosha mkono, akafungua kitasa, lakini akashtuka. Sauti ya Farida ilivuma kwa chini chumbani kwake, chumba ambacho ni cha pili kutoka kwake, maana wifi huyo ili amchunguze vyema Deonora alichukua chumba kinachofuatana na chake. Binti huyo hakuwa akipaza sauti, lakini kutokana na kimya cha usiku kila neno lilipenya kama mshale kwenye sikio la Deonora. Kaka, najua utasema nakosea, lakini yule mkeo ana mihemko mingi. Mimi naona tu jinsi alivyokuwa ananipotezea heshima kwa maneno ya taratibu. Unamlea sana, anavuta misigara, ndani kote ni miharufu ya moshi kama tunaishi na Harmonize. Halafu hawa wanawake wa mjini sio kupewa nyumba mapema, wanaharibika haraka. Sauti ya kaka mtu ya mume wa Deonora ilisikika kwa ukimya wa simu. Haikuelezwa kwa ukali, bali kwa shaka ya mtu anayeanza kuamini sumu ya mdogo wake. Wewe angalia tu, wifi yako anajifanya mpole, roho yake ina macho kama ya paka usiku. Huoni alivyo kimya siku hizi? Ukiona hivyo ujue kuna jambo analiweka moyoni. Hilo si jambo la mzaha. Aisee, kweli unahisi hivyo? Mimi sihisi tu, bali naona. Na kama kaka huoni, basi sisi wa pembeni tunaona. Hapa akichelewa kueleweka, nitamuonyesha nini maana ya kuwa ndani ya nyumba ya mume. Sio kuwa na wifi alafu anajifanya kichwa cha familia. Kwa nje Deonora alitetemeka, si kwa baridi, bali kwa uzito wa maneno aliyosikia. Alijua hawajui yupo nje ya mlango, lakini yale waliozungumza yalimvuruga zaidi ya mvua ya giza. Farida hakuwa anajua kuwa Deonora anatoka. Huenda hakujua kuwa Deonora anatoka, wala hakuwa anamuhisi. Mazungumzo yale yalikuwa ya kawaida tu, ya chuki na uonevu, ni yale ya mtu anayekula upande mmoja wa mdomo na kutema sumu upande mwingine. Deonora alilegea, akashusha pumzi.
Akatikisa kichwa, akarudi polepole chumbani bila kutoa sauti hata moja. Vile viatu vyake vilimsaidia, lakini huzuni moyoni haikuwa na kiatu chochote, ilitembea kwa miguu mitupu moja kwa moja hadi moyoni. Mdau, vipi siku nguo yako ya ndani itaposema siri zako, ikasema ratiba zako za kuoga na vingine unavyofanyaga? Mbaya eh? Ndivyo hivyo moyo wa Deonora ulivyokuwa unapitia kutokana na yale aliyekuwa anafanyiwa na Dani. Hivi kumbe mtu anaweza kuchukiwa bila kosa, bila sababu? Basi nimejua si kila mpishi huonja supu kabla ya kuitoa meza. Deonora alikuwa amegeuza mgongo tayari kurejea chumbani. Alikuwa anaongea maneno hayo. Alijua hakuna kumtetea tena mpaka muda huo. Kila upande kulikuwa na mikuki ya maneno. Ila kabla ya chukua hatua tatu, simu nyingine ikalia kwa Farida. Ringtone yake ilikuwa kubwa kiasi cha kusikika na yeyote, hata kama hajazamiria kusikia. Hivyo ikachoma utulivu wa usiku kama sindano ya pancha. Akasita Deonora kutembea, akakaa kimya. Hello Dito, my fireboy wangu, nishaweka kichwa cha kaka kitandani, simpotea kabisa sasa. Sauti ya Farida ikawa ya mlegeo nyororo, kama anayebembelezwa na njaa ya mahaba. Mi nilikukosa sana leo, yaani nilikuwa natamani tu tungegandiana. Nimekupenda sana. Kwangu umekuwa kama zimu lisiloondoleka kwa visomo na dua. Unajua, nilikuwa nakukumbuka hadi na kuota toka juzi na jana. Nikishtuka nakuta kichupi changu kina ramani mbichi kama godoro la mtoto ambaye bado hajaacha kukojoa. Mpenzi wake wa siri upande wa pili wa simu alisikika akicheka kwa sauti ya kiume iliyobeba mshawasha. We acha hizo. Mbona jana ulisema unakuja kunikagua leo? Au ulivyokaa na shemeji yako ukaona bora ukae naye kuliko mimi? Naweza kukudanganya bibi wangu, my fireboy. Acha nikwambie, natamani tu leo ungeniita kwa nguvu, hata ningevua kanga na kukimbia tu. Ngoja nikwambie kitu baby, saizi nimevaa night dress isiyo na kitu ndani. Nikilala najisikia kama vidole vyako vinanipapasa, yaani nipo juu. Simu ikapoa kimya. Farida akawa na hema kwa sauti ya chini, akainama. Deonora kwa mshangao na wasiwasi akainama mbele ya mlango wa Farida ambao uliachwa bila kufungwa vizuri. Funguo zilikuwa zimeshachomolewa, lakini lilikuwa limesalia tundu dogo lililokuwa wazi. Akatia jicho pale kidogo kwa hofu, lakini zaidi kwa mshangao. Kilichomkuta jicho kilifaa tu kwa kuona, sio kwenda kwa watu kuhadisia. Farida alikuwa ameweka simu pembeni na dress yake ishateleza mapajani. Mikono yake miwili ilikuwa kazini. Alikuwa amejiegemeza kifuani na macho yake yakiwa kama kidonge cha duara kilichokatwa nusu. Oh baby, oh, ndio hivyo, usiache. Najua nakukumbuka, huwa siwezi jizuia. Akawa anaongea peke yake sasa, akisugua mali yake ambayo ilitakiwa ampe fireboy wake kama wangekuwa pamoja kitandani usiku wa siku hiyo. Kwa ustadi wa mtu aliyeshazoea mchezo, Farida alivitembeza vidole vyake sehemu za muhimu zinazompaga raha anaposhikwaga na hicho kidume chake. Wifi, kumbe na wewe umo. Ona unavyolikata uno, kama sio wewe mwenye kisilani. Deonora alijisemesha kimya kimya, anatabasamu, lakini moyo wake ulikuwa unampiga kwa kasi. Haamini kama huyo ni Farida, yule aliyevalia uaminifu mbele ya kaka yake na kumuita yeye ibilisi. Mdomo ukabaki wazi, hisia zikachanganyika, hasira, wivu, kidogo mshawasha wa siri.
Akajitahidi kujiondoa pale polepole bila kusababisha makelele. Akakanyaga sakafu ya korido kwa tahadhari kama mpitaji sokoni apitaye kwa kina mama waliotandika nyanya karibu na njia. Mdau, leo tumeweka kidogo kifupi, ndo tunaishia hapa kwa leo. Wacha tuishie hapa, tuendelee mwendelezo kulingana zile ratiba nilizoziweka. Tutaendelea kipande cha 4. Kama kawaida, moto huu hauzimi, zaidi unazidi kuwaka. Tufuatilie tuone ilikuwaje. Nadhani taratibu hata mwenyewe kwa akili yako unazidi kupata picha namna muunganiko. Sasa walikuwa mbali kiakili, kihisia, walikuwa ni mtu waliokuwa mbali kabisa, mtu na wifi yake. Walikuwa mbali zaidi, lakini hisia zinaonekana kuanza kutengeneza muunganiko kati ya hawa wawili. Na hisia zimeanza kutoka kwa Deonora kwenda kwa Farida baada ya kushuhudia kile kitendo. Kuna hali fulani kaa imeanza sasa. Kitu kingine kipya kimeanza. Sitaki kueleza zaidi, ila sehemu ya 4 ndio ina majibu ya kila kitu. Nini kilikuwepo na nini kiliendelea. Na kukumbusha, hii CHOMBEZO linaitwa Dadake Mume, ambao kisa kikuu ambao ni mtu na wifi yake, ambapo wakajikuta wameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Ilikuwaje? Ikawaje? Ukifuatilia ndo utaelewa kila kitu. Ni CHOMBEZO kali lenye kihisia ambalo nimeandika kwa utulivu na kwa kutulia akili, bila kuasili, bila kupoteza maana, bila kupoteza ladha, bila kuileta maana tofauti na ile maana iliyokusudiwa ya kisanaa. Asante. Endelea kujumuika nami. Namba yangu ya WhatsApp ni ile ile kwa maoni na ushauri. Namba ni hii 0627 06, oh sorry, 0627 79 06 47. Nadhani namba inayoonekana hapo kwenye kioo upande wako wa kushoto hapo. Nimeandika vizuri kwa makini. Kwa hiyo kama hujasikia nilivyotaja vizuri, unaweza ukatazama kwenye kioo hapo ukaiona. Kachukua kwa maoni na kwa ushauri, hata kwa pongezi. Namba hiyo hapo. Pia usisahau sababu saizi ni mwanzoni, bado vipengele vingi wale YouTube hawajanifungulia, lakini nadhani unaweza kusubiri kwa wakati mwafaka ukaenda. Saizi ni kutazama, kutembelea ukurasa wangu, napotupia kipande, tazama. Mchango mzuri sana huo na uheshimu. Na hata kwa mwitikio ulioanza kutoka kipande cha kwanza mpaka hapa, nashukuru kwa kweli kwa support yenu. Naomba tuwe hivyo hivyo na tuzidi zaidi na tuzidi kuwa wengi zaidi, ili hii account ilete maana na mwisho wa siku ikawe yenye nguvu na yenye kufikia malengo yale yaliyowekwa na YouTube. Watakaponifungulia, watakaponiwekea sehemu ya kusubscribe, basi mdau wangu usisahau kusubscribe na kucomment, kulike na kushare. Asante, tuwe pamoja. Niwatakieni siku njema. Asante.